Kila siku tuiseme. Haleluya. Kuna yale Mungu alifanya mwezi ya pili 75 D, hii ni 1. Oui, ndio hii tu. Nous te louons, ton nom est dans nos bouches, nous publions tes merveilles. Tuko na publier mema ya Bwana alifanya. Haleluya. Alifanya maajabu. Niko na témoignage plus de 20 hapa zilifanyika hii mwezi. Unaseme bo nikwambie, unaenda barikiwe, unatoa za walikukutolea. Mungu akubariki kwa kujitoa kwako, ulikuwa tuimba hapo, kisha urudie mkazi yako. Mungu unaitumikia hapa akutendee mema na maajabu kwa jina la Yesu, amen. Mungu amefanya mengi, nikasema jina lako na manifeste. Mungu aliniambia hamwezi kuwa mnakia kuombewa kisha mnanyamaza. Sasa mpeke ukaniambia tu nikuombee ukajibiwa, ndakusema mpeke. Jinsi Mungu alishaniambia vile. Kila mwezi niko na repertorier ma témoignage. Haleluya. Tega masikio yako usikie yale Bwana alifanya. Hii ni page spéciale hata ya témoignage chaque fin du mois. Kama Mungu akutenda sitasema na mimi siwezi tumikia Mungu atende. Haleluya. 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 Hatuzo yake publier ma témoignage, mais le moment est arrivé. Juu kuna watu unaposikia wanasema Mungu wa Home Church, unasema njoo nini? Puisque hauiwake huko generation ya mpya. Mwezi ya pili Mungu alifanya maajabu. Niko na batemwe hapa, kama inakusemea bongo unakataa. Bali ni obligé niseme sizo yake témoignage, hata kupublier hata délivrance publique, mais le Seigneur a voulu que nous proclamions tes hauts faits. Alléluia. Mwa mwezi ya pili juu tunaanza jeûne leo, sema tunaingia mjeûne nyingi tunaonaka. Kuna matémoignage 20 hapa na ndazianzia yako. Niko na bibi ya pasteur alitaka kufa subitement, kisha maombi ya iko pale, anaweza kuambia ya kusimu akafufuka, iko pale. Tu peux acclamer si je mens. C'est le haut fait de Dieu. Alléluia. Kuna témoignage ya mwingine kijana wa kanisa ananiambia j'étais fidèle kudîme pendant 2 ans, Mungu amenifungulia kazi, nilienda tumikia Europe, nilipata na passeport na visa. Haleluya. Anaitwa Christophe, mnamjua, alikuwa anatoa na dîme ya 100 francs. Aliniambia amepata kazi ya kwenda tumikia, aishafika. Haleluya. Haupige makofi. Niko na témoignage ya 4 couples zilikuwa séparées, la divorce, sitazisema majina, huko bibi hapa na huko nje, watoto ya kanisa, séparation. Mungu mwezi ya pili alibainifie, unatupia acclamer. Hii ni mwezi ya pili tu, hapana miezi ilipita. Niko na témoignage ya watu waliuza magari hapa. Uza magari. Moja, mbili, tatu. Ni ya kanisa. Haleluya. Yeah. Hii mwezi ya tatu. No, haleluya. Moja iko pale mkorale, mwingine uko Wanzela hapa na mwingine frère Ricky. Ce sont des véhicules zao. Est-ce qu'il y a une bénédiction zile? Tu peux acclamer le Seigneur. Zile iko matémoignage zile za montage zinasikia kwa radio iko za Rio zinajua, na kama unapenda nikusimamishe sema trois. Haleluya. Niko na témoignage ya tano hapa ya mtu alikuwa na kawia concevoir pendant 2 ans. Alizala, iko hospitali. 2 ans. Niko na mwingine naye alikuwa anakuya hapa, aliingia kwa nyumba sijui ule fie wako. Je, ilikuwa itaji yake. Alimaliza retard ya miaka ngapi? Haleluya, alishazala naye. Makofi kwa Yesu. Niko na témoignage ya esprit de mort ilitoka watu tatu walitaka kufa, ikaruka kilimoya, walitenda hata kwa hospitali, wanaleta ambulance na wakaponyeshwa kwenye maombi ya simu hata kwa telefoni. Sema amen. Niko na témoignage ya mnane, huyu alisema mie bwanangu alikwisha nichukia hata bonjour haizi nipatia, lakini tulishapendana sana, tulikwisha maliza simu hatusemeshane mnyumba na kuna makusalimu wenzake, kisha deliverance nilipata mkanisa, tuko na mume wangu pamoja. Haleluya. Niko na témoignage ya kenda ya mwalifungula boutique.
Hii mwezi aisha kuwa nafasi ya kushinda yake. Iko pale anayesimama. Amen. Niko na mwingine pale. Donga iko matemonya za kupapasa papasa, njoo ule mwingine yuko pale. Haleluya. Na mwingine wewe sijui unaniambia juu kama kuniambia vyako siku register. Mwaka mwezi ya 10 Mungu alifungula ma mariage za mingi. Sitasema bai mwezi tu ya pili hapa. Haleluya. Niko na mwingine Sifa hakukuya hapa. Sifa wa Ariel na mwingine ule wake. Non, non, vous pouvez vous lever, waliwapatia mali, si mlikula mali. Non, clamez non. Haleluya. Hii mwezi kwa mwingine Esther wa mkorali hapa amtie foto yake pale. Elle aussi balimdote mwezi ya 10, hii mwezi tu ya pili. Jaloux hawezi piga makofi alikuwa anafunga watu. Niko na watu walikuwa na madeni, walisema nililipa madeni za nyumba, biko hapa sitasema majina jinsi kwenda kuridikilisha hapa. Acclamons le Seigneur. Niko na dada mwingine hapa naye balimuoa na Aisha kwa nyumba yake mwinchi ya Waarabu, Rachel alikuwa kumlango. Aisha olewa haiko vya. Tulinyamaza juu alikuwa bayapana franka. Elle est déjà là, mari iko kule. Si dadako. Sasa niko nakutaka nikueleweshe kwamba usikie watu wanasema Mungu home church unadhania kusana ni theater. Si dadako. Si walipatia mali. Aisha kwamba nyumba tulinyamaza tuchunge hapana franga njoo niseme. Aisha olewa kule kule kwa wazungu kule kule Waarabu. Haleluya. Hii ni mwezi ya pili. Niko hii si, yani tunaanza tena jeune tunakuletea ingine rapport chaque fin du mois. Juu Mungu anafahamu mchezo, tutaanza mwambia 1 to 1 live live. Live. Live, hapana montage. Niko na miracle za franka. Sitasema. Simama wewe peke, sitamwambia aseme ngapi. Haleluya. So the témoignages vivants. Simama hapata kulomba. Watu washawinda. Haleluya, sitasema. Acclamons le Seigneur. Anayua miracle ya franka. Hii mwezi tu ya pili kala. Niko na témoignage mwingine, mama anaombea hapa mtoto wake alikuwa mprizo, alikuwa anafunga 5000 wake akatoka mwele 300. Sio kama niko kusemea bongo. Iko hapa. Hii ni mwezi ya pili. Piga makofi yako mwezi hii. Hii ni témoignage kutoka Itazini. Nimepata kusema kwa lugha mara ya kwanza pre kenza ya wokovu, kisha maombi pastor aliniambia kwa telefone. Acclamons le Seigneur. Hii ni témoignage inatoka Sud Kivu, bali nifukuza juu ya cancer ya pancreas, lakini kisha maombi yako nishapona na habakuona tena magonjwa. Haleluya. Huyu ni mtu alikuwa anakuja kuibada ya business. Alikuwa anaikala hapa papa, sijui jina lake, aliandika jina langu papa fulani. Sisemi majina. Haleluya. Juu siku kuna deni yako inamlipisha mbele. Alishapata kazi, alishapata kazi. Alikuwa anakuja muibada ya commerce hapa. Pe makofi Yesu. Hii ya pele, huyu ni wa Paris. Tulikuwa maombi ya siku 7 kumwambia magharibi mtoto wake mlango ilimwangukia, lakini hata cicatrice ya kuipata. Mimi namshukuru Mungu. Huyu wa 20 ni Aristotle, alikuwa anakuja hapa anasema kisha bateme nilipata kanisa na ile bikweme nilikuwa natoa mkanisa, Mungu amenipatia ngine contrat ya kazi Bunia kama Bunia kule. Mwingine dada iko hapa anasema kisha deliverance nilipata nishajifunza ndaoa na ndaolewa na nani bwana basha nisumbua huyu na niko na makuta biko ananipigania. Haleluya. Huyu ni wajana huyu kama kisha deliverance bana basha nikwama niko najiuliza nani mwa mwetanioa wamekuwa ba mingi bote biko na cash unichagulie. Acclamons le Seigneur. Nilipokuwa nikifunga page hii wananiambia no, kila mwalikula maombi yako lazima mseme. Wakaniambia ule mamake alinitana itumbie dadake alikuwa anakufa hospital. Haleluya, iko pale, simama simama. Alikuwa mu hospitali sio ya pili, hospitali gani ile? Ila gari. Haleluya. Na wengine na mwingine sikusema tia mkono wako c'est nombre. Simama kwa hiyo sasa. Mimi nasitopele pale. Ile ni tu ya hii mwezi ya pili. Juu tunaanza tena mwezi mpya. Siyasema zingine zimeluza maparcel zako kwa siri. Mimi nazuiza majina juu tusipatie kila mtu nezila la hapa. Usimame fasi yako kwa yale Bwana amefanya. Haleluya. Haleluya. Huyo Mungu tunaombaka lundi jeudi magharibi. Usifikirie kwamba tunakuwa tuko tunacheza hapa. Atafanya makubwa kwako pia.
Nataka mtu wa mwisho asimame. Meme mtoto wa mwisho asimame. Haleluya. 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 Simama utie mikono juu. Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana. Ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako. Ndio, ndio, ndio Bwana, wastahili utukufu na heshima. Haleluya. Ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako. Unaimba na uzembe. Ametenda, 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 wastahili utukufu na heshima. Ndio, ndio Bwana,
Tunakurudishia utukufu wako Baba.
Utapiga kelele panda in minute na mikono kwa yote Bwana ametenda. Piga kelele lako. We praise your name. Userekire joie. Pona nyonso asalelaki yo, kuyote amefanya kwako. Tunakuinua Bwana, piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Tunainua jina lako. Twainua jina lako. Twainua jina lako kwa matendo makubwa yako. Kwa matendo makubwa yako. Tunapenda sifa lako liinue. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Élève Dieu. Piga makofi yako. Célèbre le Dieu qui opère des prodiges. Anayeponya wagonjwa, anayefufua wafu, anayepana magari, anayepana manyumba, anayepana mali, anayelipa madeni. Tulikuona mwezi ya pili umetenda maajabu. Osali ya bikama totatolio. You are worthy to be praised. We praise your name. We lift your name on high. Siya kusikia wewe jamani. Piga makofi uone yale Bwana atakutendea. Hii mwezi ya tatu inaanza leo. Ameanza tena matendo. Akutia kulisi ya watu wataishi mema yake. Hii mwezi uone mema yake. Na wewe ni turu yako. Ni turu yako. Ni turu yako mwezi hii. Ni turu yako hii. Ni turu yako hii. Oh. Oh, piga kelele bado haujaeneza. Ilebo! Ilebo! Piga kelele! Yerebo shata la ba la ba ba. Keke ya ba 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 ba. Poussez de cris de triomphe. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Sifuni jina lake. Amen. 78 28 ya Proverbe. Mungu haiko mwema. Usiwaze kama tunampenda purie, tumuitapo anatenda. Tunapomuita anatenda. Haleluya. Haleluya. Il est bon. Ndio maana tunampendaka. J'ai vu déjà mimi na hiyo mwa kanisa alikuwa na kiato wa 2000 francs. Niliona mwanaletea $100 aseme nikazania ni 1000 francs, 2000, $100. Abo. Niliona mwingine anakuwa na $80. Abo. Bwana ni mwema. Haleluya. Haleluya. Mtu mwingine alisikia tuko nauza kamera, akasema mimi natia 500. Kisha muongezee, akatia $500. Muze kamera, tukaongezea zingine shibeke ma mili nyingine, akasema naongeza. Le bon. Je suis content. Karibu mtumishi. Ulitaka kufa tu, unaenda wapi na Benjamin iko hapa na Mungu wake. Iko tezenda simama, je suis content de mimi napenda nione kama Mungu anatendea watu. Kiana wapata hapa enda mbulongo si ni haramu. Mtumishi. Na koti zinakuitikaga kweli. Alikuwa yaona kule papa mwanachezaka alitaka kufa na cheko hapa. Alikuwa yamuona ule ni dancer yule. Bwana Yesu asifiwe. Proverbe 28, tuseme kwa jina la Yesu. Le méchant prend la fuite sans qu'on le poursuive, le juste a de l'assurance comme un jeune lion. Ase mtu mwovu anakimbiaka na hakuna mwanamfuata, Lakini wenye haki wana ujasiri kama simba. Niko nafundisha leo juu ya kwa nini ukuwe na assurance. Haleluya. Kwa nini hakuna kia kuogopesha? Haleluya. Haleluya. Ambia mwenzako mahubiri ya leo inasema usijidharau na mungali na Mungu. Ambia watu wanne usijidharau, usikate tamaa na ungali na Mungu. Ambia mwiko nyuma yako, mwambie ukuwe na assurance bitakamata. Mwapiga ikulibeko, mwambie bitakamata. Patia iambie bitakamata. Mwambie bitakamata ti. Uwe na assurance kama Daniel. Mpatie iambie, mwambie hata bizu, mwambie mnya ça va aller. Mwambie eko simba. Patia high five, mwambie bitakamata. Ah, hasikio, mwambie bitakamata. Patia mkono, mwambie bitakamata. Kama bikamata mwezi ya pili bilikamatia bengine, wewe bitakamata. Mwambie mimi nakutabiria ndoa. Mwambie ile magonjwa gisi mimi nakusalimia tu ina disparaître. Mwambie usinionee, unijue mzuri. Mwambie uijue, mwambie mimi nakutabiria. Mwambie utaingia kulise benye watasomewa hapa. Mwambie utaingia kulisi ya mwezi ya tatu wenye watatemewa hapa. Sema Yahweh, uniandike mwa kitabu ya matemoignage ya hii mwezi. Omba, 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 omba hii mwezi. Uandike katika kitabu cha matemoignage, katika kitabu cha matemoignage kwa jina la Yesu. Sema kitabu cha matemoignage. Ale ukwe kila siku muibada zote le 1er mars pa taannonce zingine matemoignage puisque Mungu wetu aingiake mu retraite. Retraite kusema mezeeka. Sema assurance. Unaweza ikala. Assurance ni nini? Biblia inaisemea sana assurance. Hata katika definition ya Hebreu 11 inasema imani ni kuwa na assurance. Sema assurance. Assurance ni kitu inakuwa ndani ya mtu hata wakati ya magumu kusiri vitendeka. Mtu mwenye alifanya étude mzuri kwa masomo akamletea examen anajua. Nakumbuka tulikuwa na kiburi kwa masomo. Kwa kuletea examen yenye ulisha soma. Ah, heureusement silombe masomo, sitaki masomo kwa jina la Yesu. Shepherd. Huko aje mtu aisome ndani. Hii ni aje ya kupata franga pana ya kusoma tena. Haleluya. Utaona mtu mzima na 55 kwa nashinda mje, unaenda fanya nini? Wewe ndio uza moto anze tembeza Shepherd. Haleluya. Ah, je me souviens wakati walikuwa kuletea examen unaona tu kama hivi tu. Ah, unaona tulikuwa tunatembea. Mwalimu angana maliza hivi unakakamata ipapie yake Sylvain angana sema voici hivi ndio mtaikala hivi ndio mtapanga. Unamachilia pale unaenda 5 minutes. Ndio tulikuwa tunafanya. Kwa sababu ba tricher. Unaenda lakini unaenda. Tunajua lakini mimi sijui. Mwingine ana créer petit besoin ya bongo mimi nataenda nje kusudi aende lomba nimpatie majibu. Tunakia pale na Sylvain tunaanza kwa ile ni assurance. Sema assurance. Sio kama mtu ashakuwa na makala mnyumba kwa mama, nuko na gaze, usikie na hii stock ya chakula. Unaambia pastor hubiri hata 29 baba. Lakini mwenye hana stock pastor kata basi nione kama batanipenda hata kule nje. Haleluya. Pardon, sishimange wenye banapanga nyumba, siwe kama bayere. Unasikia kisi mwizi na shaka uhangaike hata. Bayere anakuwa na roho baridi kwanza kwa chunga hayaisha. Mungu apewe sifa. Zamani mimi nilikuwa naangalia mwezi naisha. Kisha mimi kwanza niuliza madam yule bwana garantie yule bwana yaisha. Ale sema mina. Il y a un Dieu qui donne. Pesa mkono mwambie hii mwezi ya tatu nitaingia mbatu watashuhudia hapa. Unanyamaza bila kuona. Tutatangaza makubwa ya Mungu alifanya kwako. Mungu anaenda ingia mjamaa yenu. Kuna kitu kikubwa kile ule mama wa Ruji. Kwa kitu kile Mungu atafanya mjamaa yenu. Elevation moyo ili kwa inakwambia. Kaniambia usiku. Kuna kitu kile Mungu atafanya kwa nguvu zake mtakisikia. Na utainua watu wa mingi juu ya connection ya Mungu atafungula. Mjamaa yenu siwe nani moyo ananiambia mjamaa yenu kuna mtu atainuka. Iko sawa? Hata kama shetani afanye afulame afulamuke, Mungu ashaamua. Sema assurance.
Biblia mko watu walikuwa kana assurance. Kuna mtu anaitwa Daniel. Naenda haraka juu turudie nyuma. Alikuwa na assurance ya kujua Mungu kama mimi nakuwa na Mungu. Kiasi kwa namtupa mtundu la simba. Anasema mimi simba hizi nikula ni niveau ya watu ya chini. Sikia niveau ya kujua Mungu kiasi yenye binakopeshaka watu. Habiwakopesha. Assurance naongelea hapa ni watu wanaofanya vitu sita kisi wanapaswa jicomporter. C'est-à-dire wakati unajua ya kwamba niko na hivi vitu sita ndani mwangu, hauna droit kuogopa mauti, hauna droit kuogopa avenir, hauna droit kuogopa madui, unapaswa kuwa na kiburi ya takatifu. Sema kiburi takatifu. Mtu yote mwenye alifanya étude mzuri, bale ba intelligent, banaitaka ba brillant kwa masomo. Hata prof alete examen aye, kama tu alisoma, alifundisha. Watu ndio wanaitaka mkiroho watu wenye ujasiri. Sema ujasiri. Naongea ujasiri ya watu 10 hapa. Naongea juu ya usiri. Ujasiri ya nani? Ya Daniel. Haleluya. Daniel alikuwa na ujasiri ya ajabu. Haleluya. Wakamwambia wanataka kutia mtundu la simba. Amen. Lakini akamwambia simba haiko problem. Mimi najua dawa ya simba ni kuongea na mwenye simba. Haleluya. Dawa ya simba ni kuongea na mwenye nini? Sasa mtu anajua mwenye imbwa. Mimi naendaka kwa wana papa Krisia. Kuna kwa mimi sipende imbwa. Sasa imbwa kiboro moyo inasumbuaga pale ya kiani luma vi na kama oh baile haikuluma mimi na imbwa tusikazanake. Hatuna nipatia ya bure siwezi beba. Medawa ni nini? Nikafika kwa mlango na za bwana, mwangalie ile imbwa yenu, sina nguvu ya kusu. Sitaki ya kushtuka shtuka hapa. Mwanze angalia imbwa yenu. Oh hapana, na wewe bwana wewe njoo unazoea na kiboro kyako. Nitilia hiyo kule. Sadire imbwa. Sadire kuna vitu vya mingi ukajua mwenye imbwa usiogope imbwa. Ukajua mwenye batu hawezi ogopa batu. Badui na marafiki bote wanakuwa mikono ya Bwana. Avenir yako iko mikono ya Bwana. Pesa na zahabu ziko mikono ya Bwana. Kuinuliwa na kushusha iko mikono ya Bwana. Kifo na uzima iko mikono ya Bwana. Sasa unapokuwa na ule Mungu hauna la kuogopa. Hauna la kuogopa kesho yako. Hata dolari ya mwisho inaisha katika konti yako, hauna vya kupaniki kwa kuwa Mungu wetu anaitwa mwanzo na mwisho. C'est-à-dire dolari ya mwisho ikaisha, mwanzo analeta tena zingine. Haunielewe. Bwana akakuacha na haiko njoo ulimkatala, akaenda, Mungu anaanza tena mapya. Ambia mwenzako omega haiko njoo mwisho ya maisha, kisha omega ni alpha. Mwambie Z kakuya, A inaanza tena. Dimanche kaisha, tunaanza tena lundi. Hauna droit ya kuvunjika moja ya vendredi ya jana uliswata, pangine vendredi utaweza. Ambia mwenzako lundi ziko za mingi, kama ulishindwa lundi passé, ile lundi prochain utaweza. Ambia mwenzako kama février ulishindwa, kungali ingine février, hauna droit ya kupanike juu jeudi balikuchamba, kungali ingine jeudi habatakuchamba. Usilie juu vendredi ulala njala, vendredi prochain utashiba. Ambia mwenzako mpatie sango, mwambie nina ujasiri, nina ujasiri, imwezi izemene nitatoka maisimba. Daniel alikuwa na ujasiri. Kuna mtu mwingine alikuwa na ujasiri, aliitwa Meshaki, Shadraka, Abednego. Niko nasema je ujasiri. Meshaki, Shadraka, Abednego. Imagine walikuwa watatu. Bakaambia baabudu sanamu. Haleluya. Kuna mwanaandika hata tafsiri sawa. Tunaenda tunamaliza, asijisumbue. Tuko nakimbilia juu ya jana leo. Amen. Meshaki, Shadraka, Abednego walikuwa na ujasiri. Bakablishe jeunesse yote pige magoti mbele ya mimi. Wakakataa. Sijue kisi wewe mtumishi wa Mungu, mjakazi wa Mungu. Unapata magonjwa kidogo mpaka unaenda kwa mfumo. Hauna ujasiri ya kuamini kama ile vitu inairuka. Nikwambia huyo mtu alimtosha hospitali kama yuko na kanseri ya nani. Baende hospitali kamtapika aende kufia kunyumba. Kama no, kuna Mungu mwali semana Lazaro, Lazaro mafafa alikushaoza, matumtumu zikarudia. Kwa mwingine niko na foto yake ya kanseri hapa. Maisha mramvai kwa hospitali. Nikamwambia ndugu zake kama unaamini vya kukufa haviko. Haleluya. Vya kukufa haviko kama unaamini Mungu. Mungu ndio ufufuko na uzima. Mwambie mrudishe tu kunyuma. Kama unaamini haizi kufa. Kama unaamini atakufa, mwanzo tafuta faranga za kilio. Hivi ushaniambia, ndaambia boss. Sema ujasiri. Quelqu'un Kinaogopesha watu wengine. Kumtu anajua ujasiri iko nayo na Mungu. Siongea ujasiri ya upumbavu, mimi najitapaka. Wale wanakuwa na ujasiri ya kabila, niko kabila fulani, niko docteur en ceci. Siongea ujasiri ya masomo, siongea ujasiri ya burefu yako. Unajua shiba na mke ya kiana, yale gens qui se confient comme ça, unajua shiba batu ba kiana, unajua shiba batu ya madayer, unajua shiba bois noir, unajua shiba batu ya kabila fulani, unajua yo ile siongelee, naongea na ujasiri ya watu wanaojua Mungu. Wako wapi? Wako wapi? Wapo wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Bibi anaaminia Mungu tu. Bale wanasemaka moi je n'ai que Dieu. Wale wanaosema soki otikingana tikami. Sijui kama pana mtu hapa mweko samie mwenye anategemea Mungu wa 100%. Sitegemea yake babangu, sitegemea yake wakubwa wa nchi, sitegemea yake député, sitegemea yake millionnaire. Je me confie à Dieu. Kama pana mtu mwingine kusamie, asimame fasa aseme shinjo hawa tunaosaidiwa na Bwana. Sisi ni hawa tunaotegemea Bwana. Sisi ni hawa tunachunga na limete kwa Bwana, tunachunga na wembe kwa Bwana, tunatarajia kwa Bwana ukingo, tunatarajia kwa Bwana chakula, minervale, ulinzi. Haya ya ya ya, est-ce qu'il y a les gens wanaotazamia Bwana? Wampe makofi tena, wampe makofi tena, wampe tena makofi tena. Moi je n'ai que Dieu, moi je n'ai que Jésus, moi je n'ai que Jésus, je n'ai que Jésus. Ona kisa na kala juba nasema adui yake. Marafiki ya Yesu aendelee kusimama. Wafanye mkono hivi. Sema moi je n'ai que Jésus. Je n'ai que toi. Sijui usiseme kwa baridi, useme kwa roho. Mwambie mimi ni yule nayesaidiwa na Bwana. Je ne compte que sur toi. Kulala na compte juu yako. Kutembea sijue vitu kwa barabara. Je compte sur toi. Kuuza nyumba tunamtegemea tu. Kusomesha watoto tunamtegemea. Kulamuka maegoma ya masaa tunamtegemea. Est-ce qu'il y a les gens qui se confient à Dieu? Est-ce qu'il peut réclamer encore? Je ne compte que sur toi, oh Yahweh. Piga kelele zako kwake Yesu. Oh! Oh! Mwambie sisi ni wale tunaosaidiwa na wewe. Fanya hivi. Sisi ni wale tunaosaidiwa na Mungu. Sisi ni wale tunaosaidiwa na Mungu. Sisi ni wale tunaosaidiwa na Mungu.
Sisi ndo wale tuliobarikiwa na Bwana.
Ubitie kupreza iko vya zamani. Wale tunao haiko asia tusaidia kashacha tunaosaidiwa.
Sisi ndo wale tunaobarikiwa na Bwana.
Ile nikasema sisi ni wale tunaosaidiwa
na Bwana. Sisi ndo wale tunaobarikiwa na Baba.
Tena tena sisi ni wale,
Sisi ni wale tunaosaidiwa na Baba. Sisi ndo wale tunaobarikiwa na Bwana.
Haleluya. Kaa nafasi yako. Piga kelele he. Mara mbili he. Mara tatu he. Siku utajua Mungu utaishi na ujasiri. Hata stoki ya chakula inaisha, utakuwa na ujasiri. Ndio maana unaweza jipakala, unaweza kosa na mafuta panda demwa, unangara kushinda saa. Kwanza mafuta za leo zinaharibisha sura za watu. Sasa kuna siku Mungu atakufanyisha kiwango kenye na moto inaweza kuogopa. Wakati Meshaki moto, Meshaki akasema moto ni petit problème puisque mimi najua mwenye aliumba moto. Aliumba makuni njo moto ulao. Mimi mwenzako ukajua mwenye aliumbaka moto hawezi ogopa moto ya wanadamu anatengeneza. Puisque Mungu alimtengenezea jehanamu ni moto ambao hatujui ni makuni ya wapi. Niko natangazia mtu mmoja mwiko anapitia katika problème ziko saa moto. Mungu aliyemtosha Meshaki, Shadrach na Abednego atakutosha ndani. Hapa biko sawa kabisa. Mko connected hapa, sijui kama lala wapi hapa. Hapa sijui kama mlikwazana, mwende basi kwenu.
Ambie mwenzako, nitatoka katika tanuri la moto. Utatoka ndani. Patia mwaliko gosha tatu, mwambie utatoka mwa madeni. Mwambie utatoka mwa insecurity. Utatoka mwa poverty. Mwambie utatoka mwa kukohola gola usiku. Mwambie ile stoma itapandika leo hapana kesho. Sema assurance kwa Mungu. Naongea mtu wa tatu, Mordekai alikuwa na assurance na Mungu. Sema assurance na Mungu. Mwimbaji alisema hatuna shaka na Mungu aliyetenda kwa wengi hawezi kushindwa kutenda kwetu. Tumaini la wengi, kimbilio la wengi, kila aliyemkimbilia akawa salama. Tunatiwa moyo na mtu wa Mungu Elia katikati ya miungu na moto. Imani yetu si bure, maombi yetu si bure, saa imetimia ya Mungu kujitukuza. Pembe zote za nchi zitasikia habari na kila goti litakunjwa mbele zake. Tunamwamini Mungu wa matendo makuu, lazima atende na dunia itambue. Usilie, usilie,
Mama usilie, mama usilie, tutavuka ng'ambo.
usilie, mama, ambia jirani yako we, usilie,
Usilie, mama usilie, mama usilie, tutavuka ng'ambo.
usilie, usilie, usilie. Utaolewa hata ukatale leo, usilie. Hata uko mpreavi, usilie.
Usilie, mama usilie, baba usilie, tutavuka ng'ambo.
Mwambie ukumshika mkono baba, usilie. Haleluya. Mordekai aliyetegemea Bwana alikuwa na assurance na Mungu. Akamwambia adui yako ashachonga mti, utakufa siku fulani. Kama Mordekai alikuwa ajue Mungu, angelifanya vitu mbili. Angelianza maombi ya kutengeneza, Mungu pokea roho yangu. Ya pili, angelianza uza serikali. Ya tatu, angelianza ambia nani héritier watabakia na mali yetu. Lakini Mordekai alijua Mungu, alikuwa na assurance. Akaenda kwenye maombi na Esther, kifo ikaswata. Ambia mwenzako ile mitego ya maadui itaswata. Amwambie itaswata. Haleluya. Haleluya. Huko mtu anaitwa Moise alikuwa na assurance kwa Mungu. Banafika mbele ya bahari ya Shamu. Tule monde wanaanza lia, njia mbele hakuna. Kisha kuna ujiuliza hii garantie naisha ndanzia wapi? Kisha kuna jiuliza hii problème eske ndapataka nyumba wapi, kukazi ya wapi, kuishi ya wapi? Eske na mikweli ndakwaka tena mtu mbele nyuma ba mbele ma problème. Haleluya. Kwenye hakuna njia, Mungu ndio njia. Balikuwa wanafaa front na watu wenye na arme, lakini habana arme. Lakini balikuwa na Bwana wa mwenye arme. Niko nakwambia mwenye na Mungu ana assurance. Hata kama una bunduki unaweza angusha mwenye na bunduki. Hata kama una kazi unaweza patia mwenye alisomaka kazi. Niko nakwambia kwamba ukakuwa na Mungu hata bahari iko hapa. Mungu wako yeye aliumba maji inamsikiaka. Tia mkono juu sema bahari ya kutii, milima ya meka
Kwa sauti yako tu,
bahari ikamtii Moize Mungu wa Israeli.
jiwa vyote.
Ni nini Yawe, ni nini Bwana wangu
Ni nini Bwana wangu iliyo ngumu kwako?
iliyo yote unaweza, mbaji
Vyote unaweza, muumbaji wa vyote.
pokea, pokea
Pokea
utukufu
utukufu
na sifa
na sifa
Kama uko na Mungu, hata bahari isimame mbele, hata una jeshi ya Farao inakuzunguka, hata bademai bote wakuinukie, hata kanisa mzima kuinukie, hata kwako kunyumba kuyale basoda usiku wanakia kuua, ukaita mwenye masoda anaitwa Bwana majeshi, watasambaza kwa radi ya Bwana. Na kutangaza Mungu wa Moize ndio Mungu wangu iko hapa. Natangaza Mungu wa Moize ndio Mungu wangu. Kila mwenye kuwa anasema sijui nianzie wapi nimalizie wapi, nimekuja kuambia kuna njia kwenye kuna njia. Ni ukaitika utaona njia, kama uitika unabakia Misri. Natangazia wale wenye kuwa mbele ya Mer Rouge. Uko unajiuliza ndaanzia wapi? Mungu amenituma nikwambie, aliyetenda wakati ya Moize njoo alitenda mwezi ya pili hapa. Aliniambia wazi wazi, ambia watu wako ya kwamba niko sifurahi kuona beko wananyamazia matendo makubwa yangu. Ndio maana nanyamaza. Kama unapenda nitende mwezi ya tatu, sema vyote kusudi wa malaika waliotumwa mwa hii kazi hapa wapane rapport. Wa malaika walikuwa wanasirika kwamba tuko na kukia na miracle kutoka mbinguni, mnanyamaza. Natangaza ya kwamba ya un Dieu qui ouvre le chemin là où il n'y en a pas. Alipasua bahari ya Shamu, hataipasua tena kwa Israeli. Atakupasulia njia ya kuolewa. Sijui nini balikutilia mbele, banakutilia bahari, usipende usivuke. Moize wanabambia mwende Kanani, lakini bahari kawaambia mtapita. Hata wakutilia obstacle, Mungu atapasua. Hata wakutilia Jericho, Mungu atapomoa. Hata wafunge makazi, Mungu atajiarrange. Ambia mwenzako Mungu atajiarrange. Hata wafunge Bralima, Yesu atageuza mai kuwa Bralima mwako. Ah, unielewe. Tuna Mungu ambaye anakuletea Bralima munyumba. Hauna bezoea kwenda Bukavu au kubraseria Rwanda. Maria alikuwa anamtegemea Bwana Yesu. Alijua kwamba Yesu ndio Bralima, Yesu ndio vyote, sijui nipatie jina gani. Yesu ndio nini yeye peke, iko kama sukari, iko kama freze, Yesu iko kama manini mafruit de raisin. Akageuza mai kwa neno lake. Neno linalotoka mkinywa cha mpakaliwa Bwana inaweza geuza maisha machungu kwa matamu. Maombi haina mipaka. Haleluya, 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 haleluya. Je suis dans la joie quand je vois Dieu agir. Haiko kwa bure tunakuya kumtafuta asubuhi na magharibi. Kila mwezi utakufunulia vya Mungu alitenda. Kila semeni kusudi akose na vyote tutapitia nje waziwazi. Hatutafichika tena kitu. Tulikuwa tunanyamaza. Mais tunaona mtu mnataka cheza na Mungu huyo. Mungu yuko ananiambia usiku, je, mtu mmoja sasa msema jina. Sasa sio ule kaka ule. Hata pata kazi maisha yake yote. Bakadiskite, haizi pata kazi. Hangepata kazi angefikaga kwa huko. Nikasema Mungu hapana, usiniletee problem ya kujitapa kama niko tu. Akaniambia mimi nakwambia ujue ule. Kwanza ndamuita. Bana juana na nilikuwa banaikala. Sasa sono na ule. Asa alicompare kanisa yako, Yesu aliniambia na ile. Sasa hizi jibiwa, puisque neema nilikupatia iko ndio nilipatia kule. Nikalamuka nikasema nini? Kaka moyo. Ori simwazo, oyo anisalimia mzuri. Nikamsikilia huruma. Il faut upunguze maneno yako unaposema. Unaweza toka mkanisa uende na akili. Unaweza toka mkanisa uende na akili. Kutoka mkanisa iko kutoka mdunia. Mungu wetu atakupatulia kulienda. Ninarudilia tena ni parenthèse iko kwa orgueil. Kila tuma tunaisema haleluya. Narudilia kama haukujibiwa hapo, hawezi jibiwa fasi nyingine. Nishakwambia kama kuna mtu ashatoka hapa sasa nikiwa anahitaji kwa mcheche kakatali karesiru kanisa. Si mnaka kama kuna niletee moyo. Uniambie tu narudilia hao tufuala niko live. Kama kuna mtu alisema kale kakani nitoka kama mnaona kuwa akose ile mambo ilikuwa yaishi. Sikia mimi nayo kama hapa ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu na Bamalika wanatumikaka. Haiko nami jo mimi natumikaka. C'est-à-dire hawezi senda tafuta tena Yesu fasi nyingine puisque ushamwacha hapa. Ila nakwambia naisome na ujasiri. Ah, Yesu. Unadhani Elia anayesema tu kama Mungu aishivyo mvula haitanyesha. Unadhani ni usiniangalie volume ya kanisa kwanza, kanisa tu njoo kabambi kushinda za mingi. Tukasema tuikalishe Bakristo yetu pamoja wote. Tunaweza hakuna kanisa iko sasha. Kwanza ile ya kwanza ujue. Ile ujue kwanza tukaita vijiji yetu yote vikuya hapa, tutume mafuso sasa kisibi. Masoda wanitaka watu wakifanya kampani. Haleluya. Dieu agit ici. Haleluya. Akosa una habari uko mgeni akose. Ile iko kiburi tunaongea na ujasiri. Ushaona ile mafilme mtu mmoja anafanya samblaga anajitembeza Bakie kumbe iko wabekie. Ushaona ile makomedi. Chaise roulante ni japo ni tajiri. Shefi na mzarau. Wanamletea madola zilikuwa mlibogi. Unakuwa kado anniversaire. Wewe wewe kumbe mko dola. Ndio tunasema les bonnes choses se cachent dans les mauvais emballages. Siko natafuta sifa zangu, niko kwambia Mungu wetu mwe tunajua hapa. Very confident. Très sûr de ce Dieu. Très sûr ukafa fuyo unapata kikufu ya Mungu. Très sûr kukuinua. Ndio maana hakuna mtu anaweza intimidate na masomo, puisque nishaona watu ya masomo madoktora ini zikashindwa. Hakuna mtu atani juu ya kusoma kwako unajivuna na wewe. Kuna watu wengine balibarikiwa masomo na wengine hawakubarikiwa. Mungu anapitia kama anataka. Kutokusoma yako isikuwe sando kazi wao utaolewaka utabarikiwaka. Kuzala watoto mingi iko ndio sababu utaolewaka. Hauna droit kusema ah fulani Mungu wetu hapa biaja bimuone. Ile ni vitu ya chini chini. Hauna droit kuogopa juu ya kapitali yako. Baraka zako zitegemee na kazi yako. Elevation yako itegemee na nchi unaikala ndani. Baraka ziko Masisi na ndio ziko Etazini. Mungu ni mmoja ambaye tuna adi, lakini matendo yake yanapishana. Israeli walikuwa fule lakini waliogopa watu wapita hapo. Moise alikuwa anaona njia. Hapo kuko njia. Sasa mnaweza kuwa watu mko na macho mbili lakini kuona inapishana. Ndio maana daktari alikwambia utakufa na kwambia utaishi, nukaishi. Ndio maana walikuloga kasa utaolewaka, tuisha kulogola uliolewa. Juzi nilikuwa mzazi, nilikuwa mzazi. Akatuambia tushuke tupokelewe. Ama Biblia zile mfoto. Hii masiku mimi nawesha. Nenda haleluya. Tukaenda pale tulikuwa na mzee mwingine pale. Wakazania sisi na wewe ndio mzazi. Kisha na mama alikuwa pale naye alikusha shiba kama mtobe. Haleluya. Tukafurahi sana. C'était bon. Tunakula mafete depuis mwezi ya 19, mwezi ya 8. Haleluya. Napenda ndoa kuliko kilio. Unaona mimi naenda kilio mimi. Napenda ndoa. Mimi sipende kilio yangu. Na ndio maana siwezi maliza maombi na sifukuza pepo ya mauti. Sipende kifo mimi. Kishindo kwa jina la Yesu. Wewe unakipenda pakia kishindo kwa jina la Yesu. Yesu alikufa kisha niende kufa niende wapi? Yesu alikufia kama Mungu abariki. Patie Yesu makofi. Alikufa na 33 za tuzeke. Kifo ni impoli. Kifo ni impoli. Unakisi unajinyangulaka. Kifo inaweza tuma bana kuzarau. Batu bataingia na mshambo ya kumbe kwenda matelata. Yesu. Sawa anaanza tafuta msalaba. Maki abakwa hata mjamaa na mtu anaweza serikali. Aha, Yesu. Ndio unasikia maiti inafanya 14 jours haiko ase juu ya sifa za kaburi ya ziane na watu ya franga bana na kisa unakuwa na domo atakopa. Umata kifo mu village baba bananyangula shenzi tupa banatia na kirago ya muvile baba makao. Uku unaomba usiku na kwanza tu omba Mungu. Omba. Omba. Maombi yako iko atumika na una habari. Mungu anakutoshea lufu. Juu lufu ingekulilisha machozi kuliko divorce. Shibe tunaogopa kutobolewa baba. Hii mugera tu hii. Unitobole sinaweza nia sasa mtoto mdogo. Ushaona kwa mimi nakunywa dawa sinaweza lia. Mimi nikunywa msiri. Kisha mimi nafichinga nasikia haya na mai inaniala. Sitasema mwingine yeye anatilia mbugali compliment anatia mbugali ndio na mesi. Sasa tusibane Mungu anatuchungaka atutobole wake. Wewe Bwana utaniona asubuhi mbi yako Baba Mungu. Utaniona magharibi mbi yako. Sikia, sikia. Utaniona dimanche, utaniona usiku, utaniona lundi. Njoo kulipa na mie ile ukingo yake ananipatia. Haleluya. Tunamlipa Mungu, tulilomba makazi bakatuimazo, Mungu akatuangaje mwa mpira yake. Tunamshukuru Bwana, anatulinda, bakatuloga, anatulogola, bakatushukia, anatupenda, bakatukatala, anatuitika, bakatuinukia, anabainukia. Nimwache huyu Yesu, nimwache niende wapi? Ambia mwenzako shikamana na Bwana. Hawa nisikie, ambia mwenzako shikamana na Bwana, atakupa vyenye masomo ilikuima, atakupa vyenye wazazi walikuima. Bale watu ya nyuma kule mwongee, mwongee. Piga makofi yako. Piga kelele. Haleluya. Mungu apewe sifa. Nakumbuka kanisa zamani ya saa ya mvula ibada inaisha.
Migezi inaingia. Piga makofi kwa Mungu, maana Panama parcel za bien. Pana batumishi weko mkanisa abashe sasa mpepesha beba uchafu hapa bote na mapantalo zinalobana banaenda. Lakini Mungu anatupatia. Usishukuru Mungu kwa kitu kidogo hautapata kabambi. Inua Bwana ambaye amekusababisha nyumba kuvuya, amekusababisha kitanda ya miti, amekusababisha sahani za kutoboka, amekupatia valeur mbele ya watu. Haleluya. Mimi naanza bamsika Mungu aprema demo kutoka kisi bashangara. Wengine banza chakula, siwezi kula chakula, haiko ya niveau yangu. Wengine siwezi vala, hey my Nzambe ya deliverance azabi kamwa. Sawa. Umwache one kama utafanana likayabu hii hapa. Et le merci c'est Dieu là, il agit. Meme kazi ya $20 inakupatia nyumba. Pana batu mimi naenda manyumba zami na shangala wanatumika wapi? Unajiuliza huyu mtu anatumika wapi huyo? Il y a un Dieu qui agit, bien aimé dans le Seigneur. Niambie mwenzako leo ni siku ya témoignage ya action de grâce. Ndio maana pastor kwa naimba na kuchekesha chekesha. Siko mkomedi, nimejaa na furaha aliponiambia lamuka nikuoneshe vyenye nimetenda. Kamata bike 4h du matin. Nikasema bwe nitakuwa wa kwanza mretraite leo, na leo niache nihubiri, nitasema makubwa ya Bwana. Je vais proclamer les hauts faits de Dieu. C'est ton tour. J'annonce toi, fini la maladie, fini la douleur, fini l'humiliation au nom de Jésus. Ukaamini utaona, kama uamini zela zela. Mungu anafungulaka njia kwa kuna njia. Naongea assurance ya Josué. Wanawatilia Yeriko hapo. Josué aliwaambia nishaongea na Mungu, kuna njia hapa. Niko na besoin ya mtu mmoja matatoka hapa. Mtu tu mmoja asimame. Ambie mwenzako ile blocage kuna njia Mungu ashaipasua ndani. Mtu tu mmoja njoo asimame, ambie watu hii natembee na kuruhusu mtu asimame. Atembee, ambie aseme Mungu ananituma nikwambie kupitia mahubiri sai. Aseme ile Yeriko itapasuka, Mungu ashajua gisi atangusha ile sheliba. Ashajua gisi utaolewa na bwanako ashafika Goma. Ini quelques minutes mwambie franga za kulipa nyumba zishakuwa ni quelques minutes. Mwambie aseme ile douleur haiko gisi mimi nakusalimia. Ona gisi anajikunja, msalimie bali muloga, mpatie mkono mwambie nimetumwa na Bwana kama malaika Gabriel. Angalia gisi anajikunja, ule mwenye anajikunja njoo ambie. Acha ule mwanacheka, ambie ule mwenye yuko anafuazaika, mwambie katika jina la Yesu pokea uzima. Oh! Haleluya. Josué aliona njia kwa kuna njia. Naongea assurance ya Petro. Walikutana mtu mmoja kwenye mlango wa hekalu. Ule mtu alikwisha sema hata tembeaka, lakini Petro alikuwa na assurance utatembea. Benjamin anakuwa na assurance na kuambia kwamba walisema hutaolewa, na kuambia utaolewa. Ça fait 38 ans unazaraulika. Mimi ni Petro na assurance na Mungu ya kwamba Biblia ilishindikana 38 40 avec mon Dieu itashoboka. Mimi nakwambia Biblia ilikuwa biende. Hata wewe amini uongo kilema, je te comprends. Mie ni Petro ina ujasiri, hata kama ça fait 40 unabakia kwenye mlango au ingia yake ndani, unakawia uingie yake mariage civile au yaingia mbanke, unakawia kumlango hivi. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, simama na uingie, utaingia mu nyumba. Hautabakia kumlango ya bunyumba, utaingia mu nyumba. Hautabakia kumlango ya banke, utaingia mu banke. Hautabakia kwenye mlango ya aeroport, utaingia. Hautaingia, hautabakia, utaingia, utaingia. Kanisa ilikuwa pale, lakini aingie ndani juu alikuwa na mtu wa kumtia ndani. Mvula ikanyesha, kiziko inanyesha hapa na lobana. Pana watu wengi wanakawia kwenye milango, hawaingie ndani, hawaingia kimunyumba, wanabakilia nje. Unaanza fiancé, unabakilia nje, utaingia mbunyumba. Unapata kope ya kazi, utaingia mpame. Pana watu wanabakia kupame nje, wengine wanabakia ku UNICEF nje, wengine wanabakia ku ambassade nje, wengine wanabakia ku banke nje, hawaingi yake. Kuna watu hapa hawaingiaka mkominde Goma kusinye mariage. Nimetuma na Bwana kwambia simama na ingie ndani katika jina la Yesu. Aye kamando shepradia. Natangaza ya kwamba wakati ya kubakia nje inaisha. Hii ni saison ya Mordekai. Hii ni mwezi ya tatu na hubiri. Mordekai watatoka kumlango wanaingia. Wenye walikuwa wanatembezeana vitu watauzisha vyao, nabii anaongea. Natangaza walikuwa wanatembeza mataksi za watu watatembeza zao.
Naongea na mbingu zinatia muhuri. Yekamalosha franga zitakuya weko itatokea. Ule mtu akujua kwenye Petro atatokea. Ule mtu akujua kwenye Petro atatokea. Petro alitumwa na Bwana. Petro alizukia Goma ashakufa, lakini Benjamin angali hapa na wale wengine angali pale. Kwa jina la Yesu wa Nazareti ali hai, ingia mema yako, ingia mterre promise, ingia mraha, ingia mkazi ya bien, ingia mheshima yako ya bien. Unapoamini sema amina tatu na itafanyika kwako. Reba shelo baharia. Yesu alikuwa pia na assurance. Banamwambia Lazaro ananuka. Yesu akasema munuko mimi sihangaikie. Mimi ndio niliumbaka mafafa. Natangazia mtu mmoja mwashaoza. Nina ujasiri na Yesu hapa. Nina ujasiri na Yesu mwenye haogope macho ya kuoza, haogopake estoma ya kuoza, haogopake menopause yako, haogopake vile walikwambia haustahili. Pana Yesu ananituma nikwambie iko hapa. Bali kuambia ushanuka, watu washakatala, bana kuonyesha tension, kuna mtu aliyekupenda. Tia mikono juu, kuna yule aliyenipenda. Sikwa simama nafasi yako. Simama nafasi yako.
Alinipenda wala hakujali udhaifu wangu,
Akanionyesha, akanionyesha
akanionyesha upendo
Funga macho yako. Yesu alimpenda Lazaro akasema nitakurudishia uzima.
Huyu
Huyu halali wala hasinzii, hata leo
hajawahi kunichoka.
Sikumtafuta, sikumtafuta, ni yeye aliyekuja
kwangu. Ingawaje dhambi makosa yangu, Yesu alinipenda.
Arebalabo. Haleluya! Nikamwamini yeye, kanisamehe dhambi. Upendo wake Yesu wanishangaza. Yesu,
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
Haleluya, Yesu, haleluya.
Huyu Yesu ninampenda.
Imba kama Lazaro anayefufuka. Tena Yesu, mikono juu.
Huyu Yesu rafiki mwema.
Yesu, haleluya.
Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Imba Yesu,
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
amenipenda tangu mwanzo.
Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Yesu,
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
Ora la bushela bravo ibere karamando zebele.
Yesu, huyu Yesu
Anza inua Bwana, ambia Bwana na kuinua wenye rafiki yangu. Wakati wananiambia ninanuka, pana Yesu ambaye anakuja kwenye kaburi ya Lazaro, anamwambia Lazaro, usiogope, nitakurudishia uzima, niko na deni yako, niko reconnaissant mie Jésus. Mimi nakumbuka gisi unakuyaka kanisa kila siku, mimi nakumbuka gisi walikuchamba juu ya kanisa, mimi nakumbuka gisi unaombaka usiku na mchana. Thank you Jesus, our faithful friend. Amen. Ikala fasi yako. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Yesu anafika kwa Lazaro. Badala yake banamwambia ananuka. Aenjo mtu alikuwa anakuombea peke anaanza sema kama hitaji yako inakwama. Mwingine papa alikuwa kwangu kuleta témoignage. Papa mnikia hapa nilikuwa naikala kwa nyumba siku tena kanisa fesingwa, lakini ngali mtu wa kanisa. Nikushatia kiburi lakini nikakumbuka gisi kanisa nilikuwa ndani banifukuza. Sekendeo luka deliverance na wewe pai msusu ase dossier yako hatutaweza. Nikazunguliwa kwa makanisa ase demo yangu haiwezi tosha. Ndio nikafika mkanipokea gisi niko nishafunguliwa. Sasa ndio nikia kuambia nilikuwa naikala kunyumba tu niko mbyangu byangu lakini kaikala nikakumbuka Ile macliché ya délivrance zangu. Ase hapana. Ase hapana. Haleluya. Tulimpokea kisiko alienda na dera c'est Dieu a changé ma vie. Lazaro balisema inaisha. Pana batu wenye hezi kusalimia, pana batu banaza sikia unanuka, hata sio natamtabiria sasa unanuka. Ya les gens te voient comme si uko tena mtu. Mimi bibi yako ashaona nakosa tu njia. Ni phase ile. Hivi ushafanya tu alliance na Jésus, ukuwe na assurance. Hata uoze matumbutumbu, hata mafafa, hata daktari akwambia kwamba ile damu yako mko cancer, je te lapie, je te lapie na kulapia. Kama una imani, imani yangu itakusaidia. Hivi tuko mwa hii kanisa, kama una imani, imani yangu ikacheza, haicheza ya Bijou, ya Zawadi, ya Line, ya Moses, ya Le, ya Shaka, haitaisha. Yani kanisa kuna watu wa imani. Hata siku mchakazi mara kuombea kaombe, ule mtumishi atakuombea. Ndio advantage ya kuwa na kanisa ya waombaji. Afadhali kuwa na kanisa ya waombaji kuliko ya theolojia. J'aime une église déjà qui prie. Mkristo anaweza kuwa tana atapata accident. Ile maombi ya ba intercesseur mtana. J'aime une église qui prie plus qu'une église qui fait la distraction. Hatupendake pendake ma séminaire, ma séminaire. Ni wakati na kula bure. J'aime les services de prière. J'aime les services au moins niimbe kuliko ma séminaire za mingi. Ma séminaire hazina puissance, iko sa vile discours yutu ya ba politicien, iko tu sa vile ile vya tulisomaka, balitufundisha x au carré njoo nini, balitufundisha vitu ya mingi, ma équation de second degré njoo nini ile, si ikutanaka kwa masomo, si asikiaka kwenye ile makalkile zile za kwa masomo. Calcul ya baraka ni ile arithmétique 1 plus égale 2 ndio inanisaidia, lakini zile zingine za angle aigu sijui kama ni ba médecin ndio na besoin nayo. Pigie masomo ya Mungu inashinda ESC, inashinda ingo. Sawa sawa. Ingelikuwa ni masomo wewe hautapata maisha. Ingelikuwa ni masomo wewe hawezi jiretrouver. Mais il y a un Dieu anayetujali. Fanya hivi. Lazaro akarudia. Utarudia. Utarudia. Utarudia mtu. Ile tumbo itavimba. Utavala bien. Haiko bongo niko kwambia. Ah. Mimi si yake watu moyo hivi. Niko mhubiri na kemea zao. Napenda senye. Ukasikia tu niko nazunguluka zunguluka kama baliongea na Mungu bia mingi. Utangara. Au nikisema kusha kuchuisha uko akifasa mla. Ule mwiko nyuma yako. Sababu kusha kufasa mzee mmoja. Usha kuwa jeune. Disilo utaolewa. Wewe yenyewe nikwambia ule mwiko nyuma yako. Mwambie niko nakwambia maana kwamba mwambie ule fie kama Disila. Ajijua hata. Nanyo mtu akiana iko hapa atie mkono juu. Amen. Kisema jambo. Est-ce qu'il y a les hommes riches ici? Itike bibi yako kuzarau des mois. Utamsurprendre hivi anakuchamba juu ya nyama. Ujinyamaze usimwambie. Umletee kimgulu kia ngombe mzima kituku. Kisha mwambie usipatie mtu. Ile kiburi mtoke ndani. Hivi asha kuchambia juu ya manguo usimjibie, nyamaza. Bakia. Kisha muletee $100, mwambie uende uza manguo. Usiuzie mamako parcel, uende uze nguo. Mungu ndiye alifanyia Israeli. Baisha msumbua na kunungunika. Sawa. Akawaletea nyama kutoka mbinguni. Kila mtu akakuwa na mafika kama 13 sio ngapi zile. Nyama zikabatoka mapua. Mimi mwenzako Mungu alikuponyesha gripe na njoo atakuponyesha hemorrhoid, na njoo atatosha sida, na njoo atatosha cancer. Mungu alikulipia nyumba ya $10 na njoo atalipa ile ya sana ile ya mile atalipa. Hata uamini. Salimia ule usiku naitika mtu abakie pembeni yako, tunamsalimia haitiki, anakuwa sorcier. Basorcier banakunja mikono mkanisa juu ya kuachilia mishale kwa pastor. Nini bongo yako ni fire fire. Salimia mwambie uko na nini ile mikono ya usalimia nake. Salimia ile telefoni kwa na chat anguke chini, mwambie acha machate zako hapa. Lazaro akarudia mzima. Je te tabirie, utarudia biashara tena, utarudia kwa instiko kwa walikufukuzaka, utarudia mama mama papa, hautabakia mwa ile kazi ya kidogo hiyo nakulapia hivi ungali tu hapa chini ya madhabahu ya Elohim Mungu wangu hapa hivi ungana nguza kuimba hapa koropa hapa. Mimi nakwambia hata wakufuze kukazi au tuweke franga tatokea. Hata Bwana kukatale matakoa atashinda ule. Hata bibi kukatale usigonjwe estoma na tension, sukari isipande, acha soja njoo ipande juu soja ikapanda itageuka pofu na ile pofu panaimwanga. Niko nakwambia kwamba Yesu ni maji ya uzima na chai na sukari vyote Yesu njoo vyote, Yesu njoo vyote. Ambia mwenzako ninaamini Yesu mwenye anageuza mai. Anaweza kugeuza hata mai mwenye yako inageuka mercure rouge. Haiko bongo, anaweza kugeuza mapapia ya Biblia kwa $100. Akapenda menu anaweza kuja mnyumba yako anakuletea mali ya ile 1 million de dollars. Akapenda.
Tu akapenda haiko vya kupita mabanke, hata banke za Goma zifungwe. Mungu akapenda kuinua, haizi coopérer na president wa nchi, haizi coopérer na AFC, haizi coopérer na Trump. Anakuwa anafanya vile anapenda, akaleta mvula anapenda, akapenda naifunga asala kama mbwa lingi ile le Dieu qui décide. Akaitika leo kwa bilionea, hata mkanisa wakupatia microphone, kesho watakwambia umekuwa pastor wa paroisse moja hivi. Akakuinua sana kupatia karama, hata meno yako ni ya kuoza, watu watalamukia kwako asubuhi. Mungu anasema nini? Hata ushatosha mamimba 20 sana kuinua matafafi anafungwa, Mungu akadécider juu yako. Hata ushazala 10 enfants, jeune wa 26 ans kuoa, il y a un Dieu qui élève, il y a un Dieu qui élève. Usitike mtu akuikalie chini, usitike mtu akumalizia maisha, usitike mtu asema ustahili, usitike mtu akwambia uko wa niveau yangu, haiko wa niveau yako na ya kustahili. Il y a un Dieu des humbles, il y a le Dieu des rejetés, il y a le Dieu des orphelins, il y a le Dieu des illettrés, il y a un Dieu, il y a un Dieu. Wanaonelewa na machozi yao. Usilie tu uko mgeni Goma, usilie hauna ndugu, una ndugu mwanashinda bandugu. Jina lake ni Yesu. Alifika hapo akasema, Lazaro, ungali na miaka ya kuishi. Ambia mtu aliye pembeni yako, Mungu anasema kupitia kinywa nabii wake, ungali na miaka ya kuishi. Ile estoma itakuwa, ile hemorrhoid itakuwa, ile hernia itakuwa, ile maseme itakuwa. Mwalisema vile haiko Mungu, mwalisema vile ni jokisi anakuwa tu vile, ule mwalikuchama jokisi anakuwa tu vile. Baba hayasema, wakati Yesu hayasema neno usitike, na neno la Yesu ni uzima, hapana kifo. Neno la Yesu ni fufuka Lazaro. Neno la Yesu pokea mai ya divai. Neno la Yesu haiko esheke. Hakuna siku Yesu atakwambia ulaniwe. Hakuna siku Yesu atakwambia uko na ushindikane. Walimletea hata mtu aliyemaliza kuzini angali mbichi bichi, wakazani Yesu atampiga mawe. Yesu akamwambia bongo, sitakupiga mawe kwa kuwa siwezi mtia nje anayekuja kwangu. J'aime Jésus l'ami des pécheurs. Pana jina la Yesu mshasahau. Yesu anaitwa rafiki ya wenye dhambi. Alikupenda ile wakati ungali na mandale. Alikuwa anajua 2010 utakuwa profeti hapa, lakini 2010 ulikuwa mbalaka, 2003 ulikuwa mlevi, lakini ulikuwa projet ya Bwana. Alikuwa anajua usimuue mtu. Ndio maana usiambie mwenzako hata uko kaka kuwa na ule uko kaka. Ambia mwenzako mimi ndio profeti 2026 hapa. Ayabu shatalara. Ambia mwenzako usinionee juu sina za kulipa nyumba. Je suis un projet de Dieu. Patia mwenzako yambi, mwambie niko projet ya Mungu. Patia yambi ule mwiko analala pale. Mwambie mimi ni projet ya Bwana. Piga mkono kulichafu haiko mkiroho. Umwambie mimi ni projet ya Bwana. Niko chantier ya Bwana. Niko chantier ya Bwana. Niko chantier ya Bwana. Niko chantier ya Bwana. Na Mungu iko kufinissage. Sema finissage. Mungu abariki hii champion. Niko naita watu walijibiwa majibu wanaitwa ba champion. Sema ba champion. Sema ba champion. Niko na kitabu special ya majibu ya maombi hapa. Sema champion. Sema champion. Champion. Ba champion baseme champion. Sema baba uniandike mkitabu ya ba champion mwezi ya tatu. Sema champion. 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 Eko Simba. Eko Simba. Utarudia. Utangara. Nakumbuka mjakazi wa Mungu mwapa mtoto wetu moya hapa Mungu. Bali muiba mashine zote za kushonea. Haleluya. Bitu ikakuwa noir. Nilimuuliza juzi habari. Ile container ni yako ni abata si shako yangu mipenga sema bo. Bali muiba mashine zote alikuwa kama na ine. Ndio nikamwambia Sara usiache yule mtoto aende mbali. Ule ni mtu ambaye nilimwona shujaa anapiga maombi siku 7 hapa na hasira. Ile maombi haizikufa bure. Nilifika kwenye nashimwaka banaita kwankayeri kankayeri. Ya mtani hakuna po mtanipatia mafu. Haleluya. Hey baba. Nikasema ni wewe de machine kuibiwa jusqu'à container. Na ongeza ingine hapa upe kunaweza jangulia Dubai in the name of Jesus. Ile mimi nakwambia hayo naongeza hapa dans 4 mois tu commences toi-même. Reba sheta inafanyika, mbingu zinatia muhuri. Usingake mkanisa kwenye pasteri asema kuna mapasteri bachoyo. Banajua Mungu aliwapatia pouvoir lakini habaiachilia yake. Mimi ndaachilia vyako hapa. Ndaachilia ndoa zako. Haleluya.
Kwa maana nilikuwa sina sadaka, ni sawa sadaka, sikuwa nayo. Na mtu ananiletea sadaka hapa asubuhi na angalia na zanene 1000 francs. Nikasema siwezi kula hii sadaka. Ni sadaka ya mwanzo wa mwezi. Mimi sio kwa inatokea. Mimi naifungula ni ya kunichekesha. Lakini nikasema hapana, ndaitia kwa Mungu leo nianze mwezi naye. Lakini nikakumbuka si mtu nimchokeaka, lakini iko tu na droit kunipatia. Nikakumbuka lita voyager passeport yake ikapotea si mwa. Nikamwambia baba malaika Mungu mwene mlete ile passeport mbio. Ikapareta. Acha nikule matunda. Naachilia témoignage kwa katika jina la Yesu. Unanyamaza ninapoongea unasema amina na mimba inaingia. Ninaposema amina na voyage inafunguka. Nijo telefoni yangu haiko hapa. Niliona yule tonton anakuya na dime kila siku anakuya hapa. Na ya sanfra. Mpaka hata wale bamwizi walikuwa hapa zamani. Walikuwa wanaona kama ule kaka anaingia, banakuya patrouiller. Kwa watu hawakope Mungu. Mtu mali taiba sadaka hapo kuma mama analala pale kwa na surveiller caméra de surveillance. Haleluya. Mtu aenda mu avion, unaenda mu avion ya kwanza hapana ya réfugié, mais avion ya kazi. Na banampatia passeport ya nchi haiko yake. Haleluya. Chaque jour mpaka alikuwa anasumbua bibi, nikamwambia kiana. Nakumbuka siku moja niambia papa, siku hizi nikopesha hata saa kule bananifunga huku. Nikamwambia sana nitakutumia. Akurudishaka. Nikamwambia kula tusakulipisha. Achunge na mtabikisha kwayo. Haleluya. Watu biko na madeni yangu ngumu. Ya ndakurudishia, ndakurudishia. Haleluya. Je suis content quand Dieu agit. Alléluia. Alléluia. On est là tout mukichikudu. 3 secondes. Il y a un Dieu qui a. Niko nakupatia courage. Ule kaka walimpiga mauti. Wakamtupia wazimu. Anze ruka. Bandugu zake ni Wakatoliki lakini akasema ile kanisa yenu lakini mimi nasikia Mungu anatendaka. Tukaenda nikamwambia bazimu kwetu ni petit problème. Folie nani mlimuloga hivi? Ndio. Bibi yake nikamwambia acha. Unaona batamtupa bazimu tu asipate kazi ya bien. Tulifrappe ile mzimu. Akabambia msinibebe ku santé mentale, munitie pasteur wangu. Munitie pasteur wangu. Munitie pasteur wangu. Ule kiana anaheshimia sana vraiment. Eh, Dieu peut pas le laisser. Kambia usiulie ali hata. Il y a un Dieu qui va te remplir comme ça. Niko nakwambia wewe njoo tour yako. Tuko mu operation ya kushota mai. Mwenzako akamaliza shota mai anakuachia fasi. Haleluya. Aona kulole raja anaacha kwa kulola kwa adoration. Kulola Moise Mikael. Ausikia adoration. Haleluya. Mwenzake iko natumika semaine mzima. Amani anaacha raja ijwi. Wasema ndio limokopesha sasa ijwi batampiga kabunda. Moise alimkopesha na mimi usiogope kule ijwi ni shai inaugure ile kanisa hawezi kuloga. Ase papa tunaenda toka mimi natoka kudelivrer watu kule yulu. Kristo haiko hapa Claudius banamaliza kama inasemeka kama kwa Jeremie 33. Niliona watu washapenda injili. Haleluya. C'est une bonne chose. Haleluya. Haleluya. Pasteur Frank alishindwa kule yule kwa na évangéliser. C'est comme ça. Sipendaki watu wanaikala chini. Faisons l'œuvre de Dieu. Jeudi tuko hapa tunashinda hapa kutabiria watu. Kazi yetu kutumikia. Bajene ba lancer opération hapa jeudi tulikuwa hapa nje jeudi ni jua ikapiga. Haleluya, jua ikawa mingi na mimi mwingine ndani. Ils étaient ici na wakakunywa maji. Haleluya. Ba mama biko groupe niko sikia asubuhi banaanza maombi. Biko tokotesha ule mama iko sasa ni pasteur mzima ule mwenye kwa sikia basha tokota kwa WhatsApp usiku hapa. Baba na exhortation nikasema ba mama likolo. Haleluya. Basi mko na mtu aliombea hiyo kazi miaka mingi. Huyu mama ule. Haleluya, aliombea papa mfanye lakini papa lakini papa lakini papa anambia maombi najibiwaka sa Mungu anajisikia. Na sa mtumishi anajisikia. Basi sasa nikasema nihubiri kifo si mtakufa hapa. Ninaanza sema Mungu atawaua nyumba mwizi amtoe dimu. Na Mungu anaua watu. Juu Mungu anachunga kama mtumishi anasema. Enyo kweli Petro alisema wewe kufa wewe na akakufa. Wewe Anania kufa akakufa. Elisha alisema imbo ibalume kabaluma kama dubu. Moise alisema kuona na datano unanisumbua kufa na kufa. Uko unajua vile. Usikuwa furahi tu kanisa upako hivi. Kanisa upako inakuwa na vitu mbili. Ukakuwa ovyo ovyo unalumia. Unalumia. Ndio unapokuja kwenye upako iko. Wewe na adabu vitu mbili. Usikritike watu wanatumika kwa madhabahu. Ya pili usipime kufungula kinywa chako kwa ule mpakaliwa Mungu alitia pale. Anaweza kumaliza. Hata ushatoka mwinji. Pisi maombi yakuwe na barriere. Ya tatu, heshimia engagement zote unakamata ile kanisa. Ndakoropa ndege mkora ubiheshimie.
Ine ukasikia wanataka sema ile kanisa mbaya hata uko France, funga kinywa yako. Sikia upako kwake na puritiri. Tukome laana hiyo zake. Mungu alisemaka wamama watazaa kwa machungu. Hakuna mashaza linako wacheka. Hata uko mjakazi Olangi. Hata ndio unafukuza mapepo saa kuzala, hata bakuopere bongo yako. Saba tatosha ile bisturu. Tusikia budu. Kwanza kuna kile kinaluma sa pansement. Siku mzungu ataanza opere mtu na atasikia maumivu na binaisha, ndampatia saluti. Kuko marobozi kwa maopere watu masiku. Mimi nakwambia Mungu azitika nyama itoke kwa mwili yako. Mimi lukucha ukaikata mbao utalia na kusaga meno. Nilikuwa nikimaliza nikwambie kwamba hata ufike kiwango ya kuoza, usitike kuoza na Yesu angali pale. Ndio maana ule kaka alisema musinizike mbio, samoa Yesu atapita mjia jangu. Kwa kundanga mbangu bangu te tangu musuzu Yesu azoleka na nzela na ngai. Ame mwenzako usinishushie valeur. Usiseme kama ule hatapataka. Uniambilie yeye. Usiseme kama sitapataka. Hauna neno la mwisho juu yangu jamani. Ambie yule mwenzako mwiko anasinzia pale. Mwambie hauna neno la mwisho juu. Daktari hana neno la mwisho juu yako. Patro wako wa kazi hana neno la mwisho. Niambilie hayo, usimwogope, mwambie nipatilie mkono. Pana siri kwa kusalimiana. Ule anafunga mikono, mwambie mtu hana neno la mwisho juu yako. Mwenye neno la mwisho ni Yesu Kristo. Walisema Lazaro anaoza, Yesu akasema hapana, yaoza. Njoo anaanza sasa na kutabiria katika jina la Yesu. Hata butike yako usifunge ile butike, hata ibakia manguo mbili, tia mashifo pale, usikate tamaa. Hata ukuzisha emwa, utauzisha mwezi ya tatu. Usipane meza yako ya kadeko, utatia viatu hapo. Usirudishane na ule shetani ule. Chunga izamu yako efie njoni kwa kwambia wewe. Usirudishe ile shetani ya ule kishakoshi alikuwa anakuhonga sema jeune en frère en Christ abako. Usirudishane na ule kigrupe wako. Unanisikia? Si niko nakwambia nitaenda kama malaika ananiambia. Unajua tunapokuwa mwibada kuna kwa malaika wanasimama kwe. Kuna wakushota kidole ombea ule. Kwa anashota ule fie ule. Image inakuwa nipatie image. Pana project kwa kibambazi pale unaandika fulani. Maneno mzee minute, mzee minute. Ulimwengu wa kiroho inakuambia sana. Usirudishane ule kigrupe. Itiko bakia bila telefoni. Unashikia, acha nigeuke hivi. Itika ulie tu. Itika mafuta ilishaisha huko muita. Juzi alikwambia tutaonana mercredi. Unasikia? Usijichafulie vitu. Ile ni vitu ya kidogo ile. Watakuaibisha bure. Watakutia kuminiatire hapa. Ule mwanamke kama suja ule atakutia usiniite. Kuba ananitabu siku baba si unajuana na ule ndiye ndio mimi najua kakake. Uniambilia nitoshe pale baba. Wale bashakuwa ba sataniste wale biko atafuta franco mwe anakutia nje tu juba kutosha mafranka. Kisha ukawapatia 1000, wanakuambia 2000. Mungu abahurumie. Naombea TikTok kama ifanya angalisho ndaifungisha. Narudia kama TikTok ifanya angalisho ndaifungisha Mkongo. Inabomola mabunyumba za watu, inafundisha mambo kwa sababu vingine wapige tena juu ya kuangalia tu biwerewere. Mbea ombea. TikTok kwa nisikia nikadecide hapa utanishindwa hapa. Nitakufunga. Mshakuwa na kiburi ba mama juu ya TikTok. Chakula na lungula, watoto ndio wanaanza servir ba bwana yenu. Pengine hata mkanisa hapa. Kuko bya mzuri ndio. Pengine wanatoka ba faux prophète ya TikTok. Kila mtu ashakuwa TikTok usiku, connectez-vous. Connectez-vous kwa bya wapi? Mnakufa nini? Simhubiri makanisa. Mnakufa nini? Kila siku na mtu mwayo hata heyo karamanda kara. Huko bya hakuna makufuata vyako. Nini mnakufa nini? Mko na hamu ya kuhubiri. Si masababu inakuwa hapa kila siku. Umwa no amkwake siku nasema ule kaka unaangalia yuko sawa ni kaka ndio anasema hivyo. Haleluya. Mais j'ai vu les hommes de Dieu. Pasteur wa mingi bakuchekesha, wengine bashakuwa sasa comédien, wengine wanapoteza valeur, juu unatapiga chakula ilifo na filmer. Dignité nenda TikTok ina ba rendre saba inda bazimu. Heshima una tena naye. Unaenda mjeni na hii telefone tena, unaona unazania kuwa na maview njoo kujulikana na watu. Hawe kama tamfuba na ndombolosi mwenda uzimu lakini watu walikuwa mzunguko kwa mwangalia sana kwa fu. Usiwazie kama watu wanafuata vyako live njoo uko mzima. Watu wanaweza enda kumitingi yako na bakupendi. Biko wachunguza tu vyako nasema. Tuhubiri injili sikatali kufikia watu. Mimi nisha jiconnecte trois fois TikTok siasikia mwiko anahubiri injili. Utaniita privé. Ile privé unaiwaka tu mafranka. Kuna message naona lakini sitaisemea hapa, uniite inbox. Inbox inakuwa nini?
Ile kitu yako lazima utume semence ya $200. Ifike kwanza. Bengine bashakosa mega biko funga. Unakutana mwingine ashatia yeye peke request. Nikupandishe. Allez, connectez-vous, connectez-vous. Connectez-vous. Juu na nini mwende? Juu nini mwende ku Facebook? Mbona mnakimbilia ku TikTok? Juu mna kama TikTok ndiko watu wenye bashasinzia usiku ba Europe. Tuhubiri injili ni mzuri ku TikTok. Haleluya. Lakini usiende ku TikTok ushinda ba mama jambo. Fanya business ku TikTok ndio. Publier business yako. Uko na 15,000 views. Si baraka zile. Uiwe kwa kudeveloper. Kwanza kama kuna page kama tupatie watu tia kwa vitu vya kanisa. Kuna page ya kawamu na kwa influencer unaweka sio akuatire watu. Kwa hiyo tupatie ile page yako tupatie yetu. Ona mwingine iko pale. Mnaona la beauté de Barega. Balozi batakumbuka kisi balikuloga batakusukumia mlonge hapa. Usiku unaenda ku réseaux sociaux na una maombi ya mingi. Batakuia yako. Mbele uposte photo na kwambie iwe Instagram. Omba. Ni fasi banazaka balozi abana bezoea kukusa tena banakuya kwa batakamatia. Mbele uposte photo yako jiona moja. Unaona depuis unaanza poste ushaona wanakupenda. Niambie tu mtu mmoja ashasema nakupenda niona photo yako. Kwanza watasema iko salt ya njoo ni filtre. Nilikuwa natumia mtu mmoja photo yake akaniambia uniarasire kama ile haiko filtre au ni ya niambia jinsi alizaliwa vile. Sawa. Tunaanza kwa watu ya TikTok wanatia ka filtre. Niona mtu mmoja ku TikTok yena anavuma sana Goma. Niko naenda Kisenyi basi nisikie kama kwa Yesu mama yo. Kumbe ndio kisi anafanana hivi. Mimi naona kama ile bien washatia ilikuwa sasa Mwarabu. Futi. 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 Nilikuwa na mtu mmoja mkanisa akasema, Yesu, nani watanipa telefoni mkamate? Akosi mimi naona photocopy yako. Usikuna poste photo ya filtre ku telefoni yako na uko unatia naturel. Five unasikia ba sister. Unaona kuna wakati mimi nahangaika kama usiku niko natafuta hata mafoto zenu mtu ananipa utafutie fi. Nakutana mafoto watu wengine wiko saba monkey. Mnaona shida semeni mzimu mtu mali nitafutie mwanamke pastor lakini ndakosa mwanamke uko pale pastor. Nani sasa? Tafuta kama mafoto. Nizunguluka kwa mapage, wengine mafoto zote ga, wengine Facebook ya aba ya actualiser. Bule mafoto kwa zamani bwa mateso. Au unavunja konti yako mafoto bule wa souffrance uko na macho saa ya ndo. Mwingine unakamatia mafoto uvale mzuri. Vala kasa responsable. Changa foto leo ni za veste, leo za meshe unaendembua gese kikwembe, c'est-à-dire kama ni villageois anafuria bikwembe mbili unatia na nyingine yulu. Kama ni kitambalo unafunga tai ingine sama mama lokole Mkristo azale mwenda unatia. Kama anapenda kizungu unamtilia vya vest unabeba na hisaka me. Kama ni saka me unajitembeza sama mwanamke wa mbiro. Onesha diversité za photo mais bon photo tuko tusa mchawi moyo hivi. Haleluya. Bwana asifiwe. Vule inanyesha njoo nimemaliza ujumbe. Niliingia na mkilitiri general. Bwana Yesu asifiwe. Na kuambia kwa kweli hata wapasteri wanazoea poste mafoto tokuwa na mkutano kabauliza kama banakawiaka mbia Mungu bana bauaka. Sikiba satanism na wachezesha kama bajuaka. Foto yako bakikamata banatia mo egui, hauna demo au kufa. Hauna maombi. Mwanezi niambie hapa keti depuis naanza apostoli pata mtu akuotia mkono juu. Unipata njuma kuambia tukutanane mo chambre froide. Mwenye kwa hapa mie nikutanaka kwa réseaux sociaux. Akosi kama ni mtu aliconnectaka. Sikile ni secteur ya minuile. Ba satanisme nani kuna bezo ya mtu hapa. Sikokopeshi. Poste vyako lakini uposte na ushaomba. Kama bibi yako ashakuwa na pepo ya WhatsApp, pepo ya TikTok. Pepo ya TikTok. Mimi napenda nitie hata nyimbo basi nione kama mtaipartager. Ni kutosha hata distraction bila uko ndani. Yeye nilipitiwa leo wa. Mwanza kamata maisha za watu wengine wanawetia kwa réseaux sociaux. Qu'est-ce que vous cherchez? Amwe kama ma vengeance zinakuwa. Mtalogewa logewa hapo. Haleluya. Ima siku ukaona bibi yako anaenda anaacha anaanza wazimu. Baba. Tafuta hata mataiba ile telefone, juu ile telefone sikuletee jaribu.
Unaiombea mbaya iibe hata basi juu batakuaibisha. Banamuke washakuwa na CPI. Banamuke bo peke washajipatia nani ile barabaka kwa kusamba. PSP shakuwa TikTok. Ima siko for black. Anakupeleka. Nakumbuka mtu alisema babu mnisamee msibebe kule, mnihurumie, mnihurumie. Angalisho, Mkristo epuka umbea. Narudilia. Tuko na Home Church Central, fata ile mahubiri kurudia kwa nyumba. Fata ma TikTok za nyimbo, acha vitu tatu Facebook. Usikuwa unafuata ma prophecy za WhatsApp. Bali ni mafrapere babi pale. Ba mingi. Prophet haizi enda ku WhatsApp, ku TikTok. Ni kazi Mungu haizi tika chakula watoto wapatie imbo. Prophecy ni karamba na heshima yake iko ya kube. Ushaona prophet wa mbelezi ya mtu unabii abikwake vile. Ukiona prophet kwa kazi ya watu mjiconnect iko prophecy. Prophet haizi watu wanatafuta ndio prophet. Samuel walienda mtafuta. Nakwambia kweli. Ukiona prophet kwa tafuta watu wako prophet. Prophet yani unaweza kutata mbele ya prophet na ananyamaza hata kuambia kitu. Prophet ya kwake na hajibebake bebake, unatomba kidogo na message inatoka, unafanya tu sambla. Upatie prophecy yako valeur. So mimi naona kama tutabiria yake. Mimi naangalia siki unabii unastahili. Sipatie unabii yangu ikamata leje. Natabiriaka watu wakati nastahili. Njoo nifike tu hapa nikiali ku WhatsApp niko tabiria nini? Mtu angie aone unabii yangu shatoki, siwezi hata. Prophecy ukasoma Biblia walikuwa wakitafuta nabii. Samuel walimtafuta. Mardi bakie tutafuta hapa. Na jeudi tulishakuwa na ibada nyingine, wewe unapenda vile vya Ikobo vile vishakuwa hapa jeudi. Panaikala pale wanakuambia hizi wazi waomi bana nichundaka, hakututa kuchunda. Unaikala tu pale tunakutabiria zile za zamani za kusepaka zile. Naona unaikala tu pale bila ngoma unarudia kwako. Kila jeudi tunamiita nyi bote, tunakuwa na banabii tai na moya pale mwingine pale. Panaikala mpaka jeudi sawa eh? Usiku unaikala kunyumba na mtu nakushina ukiwa mchana ongea na mchakazo, kuya mbele zake mniombee niko na hitaji ya kazi. Pia anashinda pale. Kila jeudi tuko na ile programu mpaka mwezi fulani. Amen. Amen. Usijisumbue. Sinimalize hapa mvule inaisha. Ayubu alitegemea Bwana. Alikuwa na assurance Ayubu. Akasema hata mti baikate itaota. Eske unaamini kama utangara tena? Nitasimama tena. Dai uamini ya kwamba hata ufike mkiwango ya kuuzisha na beti ya kuikalia kisitunga na neema ya kuingia mkanisa kwenye Pastor Benjamin anaongoza ibada kwenye mjakazi wa ile kanisa kwenye hawa imbaji bangali banaimba huko, unaona Mungu mzima. I'm assuring you na kuambia kwamba hata ufike kiasi gani kama Ayubu, pana Mungu anarushaka watu heshima. Anaiamini apige makofi hapo. Sema Rachel. Rachel pia alikuwa na assurance. Bakamdevie fiançailles mseta, akaamini ya kwamba niko na assurance mpaka tundaolewa. Fanya hivi. Akaamini 14 ya silva ikanguka. Amini mwenzi, amini bien aimé, hata ungie mkunyumba 7000 10 ans, kama uko tuna imani yako na Mungu, uwe na assurance. Mimi itaingia na ingine itaingia mpaka utasema mnifunge mzazi. Assurance kwa mtu aliyekuwa Rachel, aliamini hata kama wananibeba bwanangu, hata fiancé yako akuache namna gani, na kuambia Mungu huyu wa Rachel. Rachel alimwaminia mpaka akafika mkiwango akafanya mariage. Na kuambia uliyekuwa mahali hapa hawezi kufa na kuvala lushungi. Mimi nakupatia hayo, mimi peke mimi na decide. Utaifanya hata kama ushakuwa na mapopolo, Dieu va le faire. Nina amuru vifanyike na vitafanyika hivyo. Papa, ile usitika ile mlifanyaka msiri hapana. Ufanye sababu kisi wasoda kwa wanafanya wakati ya Olive Lembe. Kwa wanapatia franka waende fanya ba. Ambia mwenzako, ushafanya mariage. Sima kusimamisha simama pale. Unakuwa na bibi? Eh? Si unaona kisi nikakwambia, huyu ndamtengeneza na Mungu wangu. Huyu angalia pale. Umpatie simu asini kwa geukia uangalie pale. Kwanza ushakuwa jeune, ile mabilona mkichwa vitaisha, utakuwa jeune. Chunga tu vale vest hapo. Kwanza nikumbushe mwezi ya 4 ndakuvalisha vest ya mzuri. Uone kama hata ongoza ibada hapa na ile France na kuonesha jinsi walikulogaka kule kwenda kulogola. Ndakulogola na mimi nakubariki kwa jina la Yesu. Ambia mwenzako Mungu atakuangarisha, atakunenepesha, gisi binakuwa je le dis au nom de Jésus-Christ. Kila kibali katalaka utakifikiaka hii mwezi. Hii ni prophecy, leo ni le premier. Mimi naanza mwezi na madeclaration. Mimi naanza mwezi na niko na déclarer.
Nijua kuyake mjene ya mwezi ndio maana. Je déclare si toi ni hivi niko naongea iko vya mwezi ya 4. Hii ni mwezi ya 3. Pia mimi nasema ba malaika biko naandika 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Rachel aliamini ya kwamba sitapendana na mwingine, niko nachunga Jacob. Sio mwenye iko na bwanako bibi yako amwachilie. Kile mwenye iko na mwenye kipashwa kwa bibi yako, ule femme de nuit amwache. Mimi nasema mwenye iko na kazi ni stahili yako, afanye erreur bamfukuze ongee pale. Niko nasema mwenye, narudilia tena. Sikiliza vitu tatu tutafanya. Mwanamke Mshunami pia nimalize, alikuwa na silence na Mungu. Bakaombia mtoto wake anakufa, sasa hapana, tout va bien. Mtoto wangu akufe. Mtoto wangu akufe. Anakufa, si akufe, tout va bien. Akaingia mgari, akafika kwa prophet Elisha. Elisha akamwambia kuya hapa. Elisha akampatia mtu akasema hapana, na mimi mtoto wangu atakufa, atapona. Ami mwenzako usikue mbio kuzika mtu isemeni. Niko na champion mwingine hapa, bali muita juzi mtoto wake urgence abebe kwa hospitali. Nisiseme usiende kwa hospitali, je répète clairement, naheshimia kwa hospitali. Kuna magonjwa za esponi yake mkanisa naishia kwa hospitali, lakini maombi na kusindikiza kwa hospitali. Ça je crois. Lakini kuna magonjwa mengine ya intimidation, unapata $20 yako, kisha shida na kuintimidate, magonjwa yanaweza isha na paracetamol, unanipelekea tu docteur Charité. Ule kaka kakatala mjia juzi, nimuulize sasa mtoto akasha basi iko mzima. Mule mama pia aliamini ya kwamba huyu mtoto nimpata preka sacrifice ya mingi. Pana kitu ulipata pre kujeûner, kutoa, kufunga sababu sitike kiende. Pana vitu sita wale washujaa walifanya. Alisema kwanza, vitu sita vya kufanya ili usiogopake kama unavifanyaka unaweza kuwa na silence. Ya kwanza, unapokuwa na esprit ya louange na adoration. Mtu anakuwa na esprit ya louange na adoration, haogopake kitu. Jua anakulisha Mungu. Mtu mwanayo adore Mungu na kumsifu, mimi nakwambia Mungu amwachaki. Msikie Mungu anakuwa na njala ya mabudu na sifa. Imeandikwa, Dieu cherche les adorateurs qui l'adorent en esprit en vérité. Dieu ne cherche pas les prophètes, il ne cherche pas les prédicateurs, il cherche les adorateurs. Ndio maana siwezi kosa ibada, nikiwa mkanisa na madizer. Pasteur anaingia sasa ma 10h30 njoo. Escort wangu washakamata Bible pale deja. Asambla za kupiga magoti ya bongo. Ulishibalisha biko unatetana njoo. Wewe ndio ni kwa kuabudu Mungu ni waimbaji. Evite bwerewere ya vile. After